Kaka Waidoni, mama yako hana huruma hata kidogo. Kuna mambo mengi mabaya ambayo ameyafanya, hata ukiyajua utashangaa sana. Mama yako kuwa ni jambo jepesi sana. Nilishangaa siku moja anasema yupo lazi kumuoa Kasuku kwa sababu ya mali, na ameshapanga mbinu nyingi sana za kumuoa Kasuku, lakini Mungu alisimama na Kasuku mpaka leo mtoto yupo hai.
Mama, haya yanayozungumza yana ukweli wowote?
Ni kweli kabisa mwanangu Aidoni, na kila kitu alichoongea Kimbulu kina ukweli. Huyu mama yako huyu Vuvuzela huyu ni mtu mbaya sana, na kabla ya hapo sikuwa najua chochote, kwa sababu alinichezea akili zangu. Na niseme tu ukweli, mimi ndio msimamizi wa mali za Kasuku, na kwa hili lililotokea, mali zote zirudi kwa Kasuku.
Mama, hivi ni kweli ni wewe? Sitaki kuamini kama mama yangu anaweza kuwa mbaya kiasi hiki. Kimbulu, ni kwa nini umeamua kunificha mambo mazito kama haya?
Kaka Waidoni, nisingeweza kukuambia jambo gumu kama hili. Naomba nisamehe.
Mama, hebu niambie kama ni kweli ni wewe ambaye umefanya haya yote. Niambie.
Waidoni, huo ndio ukweli ambao ulikuwa haujui kipindi chote hicho. Alichoongea Kimbulu na baba yako pale ni vitu sahihi kabisa. Na huyu mtoto kwa kipindi chote hicho ambacho alikuwa haonekani alikuwa anakaa na Mr. K. Ila kwa leo nimeshindwa kuja naye.
Sawa.
Mama, mpaka sasa bado siamini.
Umewasikia watu wote wakizungumza, kila mmoja amesema, lakini sasa nataka nisikie kinywa chako mwenyewe ukitamka kama ni kweli umefanya haya yote.
Nisamehe tu mwanangu, nisamehe sana.
Nimekwambia nahitaji kusikia kama ni kweli wewe umefanya haya.
Waidoni mwanangu, ni kweli sijakataa, ila naomba unisamehe, ni shetani tu alinipitia. Nisamehe sana mwanangu.
Sasa mama, hatujakuja kupoteza muda hapa. Ingia ndani, katoe nyaraka zote za mali ili tuangalie hapa mwenye mali ni nani.